Jamani, mimi nasikia kukufa.
Ndiyo, na utazidi kuweza kusikia.
Ai, mtoto wangu naisha sababu ya huyu daktari. Kai, atachukua uende nayo, haina kazi hii kwangu.
Na
Najiuliza kwani nililea watoto wangu aje?
Oh, jamani mamangu mzazi.
Aki nisamee, nisamee na kuomba.
watazidi kuwa namna hiyo.
Tuende shika.
Ona tu nasikia machungu moyoni watoto wangu wakikaa hivi.
Hello, hello people, Mercy Junne hapa kama kawaida guys, thank you for the love. Wewe hata sijui niseme aje. Mbona vile tumefanyiwa, nimekelewa pillow ya kimataifa. Inaumwa na kichwa but just okay. Mliniambia nijikaze, nitajikaza juu yenu, juu nawapenda. So guys, we are happy. Na amefika leo, our doctor is here with us. Amefika, tuambia tuingie ndani we. Ha, muongee kwanza, muongee one one alafu tupe daktari.
Sasa hapa mimi hadi nashindwa niongee nini. Kwa hata mimi nimegongwa
Mama Peter.
Oh God.
kwenda hapo nje. But sasa daktari yako.
Mama Peter. Hata mimi sina la kusema.
Amnanga.
Q.
Kimaboeka ni upumbavu wa hii familia.
Toa kunguni nje my friend.
Si tumeambiwa tumeletewa mwanangu.
So guys, daktari amekuja. Cha tusikia amekuja na amechelewa, lakini maybe ako na reason. Yeye nimekelewa pillow sasa. Hujui na hata pillow ilitokelezea kona gani. Watch video nione video hiyo pillow ilitokelezea wapi. So daktari, thank you for coming. Tulikuwa tumeboeka but tumekuja, tumeambia tutangulie mbele tukakuheshimu, tukatangulia though tumekipata lakini si sana. Tunakushukuru. So naweza tuambia.
Mimi sijaweza kuchelewa kwa ubaya. Hivyo vitu nimeweza kuvimaliza. Nguvu manake alikuwa anaviitisha, manake nimeweza kumrudishia.
Ati Gai, umemaliza nguvu nini?
Unarudisha ya nini? Si ukae nazo.
Na sasa ikiwa umerudisha warudisha ikiwa ina nguvu ya nini?
Mliweza kuviitisha,
Eh, si ukae nazo hata zinaweza kusaidia pia. Vaa.
mliweza kuitisha,
Ai,
Niliweza na kina nani?
nikasema nitaweza kurejesha
huyu daktari
Unaweza vaa.
na nimeweza kuja nayo.
ananiumiza mwanangu, naumia, naumia. Ai, mbona ulimaliza nguvu?
Na bado utazidi kuumia.
Ndio nakwambia nini wewe na hizo sijui nini nini venye umesema zangu zibebe, usijaribu kuzileta kwa nyumba yangu.
Ai, ai, ziko wapi kwanza? Hebu tuzione mwanangu.
Ape, nataka kuona.
Kwanza nataka yangu ya kiuno.
Hiyo ya kiuno siwezi rejesha.
Ati?
Hii hapa.
Hauwezi rengesha kwa nini?
Kwa nini?
Hebu tulete, tupee zote saa hii, twazitaka zikiwa zote.
Hamwezi niamrisha msichana. Kuwa na utaratibu,
Msichana ni wewe. Hebu nipe.
Tulia ili tupewe. Tulia asiende nayo tena.
kuwa na utaratibu, utaweza kuwakabidhi.
Siende nayo hata ina kitu ya maana sahi.
Daktari mimi hapana.
Haina nguvu yoyote.
Tachukua.
Hmm?
Utakufa.
Petero, chukua.
Ishi hapo.
Bora tu daktari hajanipea.
Kwani haifanyi kazi hii kitu?
Waweza warudishia. Haina nguvu yoyote,
Gai, hata haifanyi kitu mwanangu. Ona vile wanaishika na vile iko inaweza shikwa na mtu. Ai.
Sasa hii ni nini?
Nakaa.
Hai.
na bado utazidi kuumia. Vitu vyenyu niliapa ya kwamba lazima tuweze kuvimaliza nguvu.
Uchungu. Uchungu. Huyu ni daktari alitoka wapi? Mi sijui alitoka. Ai. Jamani, mimi nasikia kukufa.
Ndiyo, na utazidi kuweza kusikia.
Ai. Mtoto wangu naisha sababu ya huyu daktari. Kai, atachukua uende nayo, haina kazi hii kwangu.
Na nyumbani kwako tutakuja,
Nimewapea dakika 5 nataka kwenda.
Ai, haina kazi. Na alafu zile zingi hamtakuja.
nyumbani kwako tutaweza kuja.
Sasa ikiwa vile wanimaliza nguvu, wewe daktari ulitolewa wapi?
Hauwezi,
Wewe usirudi kule umetoka.
nataka uweze kuwa wema, uweze kufungulia wale watu ambao umeweza kufunga.
Ai. Mi nasikia kilio kingi moyoni mwangu.
Na utazidi kusikia.
Na hiyo pete ubebe uende nayo.
Usipowachia watu huru ambao uliweza kuwafunga, bado nitaweza kukuandama.
Sasa nitawafunguaje na sitawafungua?
Ah, please, please, please. Sitaki story mingi, sijui daktari, sijui nani. Bebe hiyo pete.
Lakini daktari, nakusihi, nakusihi, nyamaza mtoto wangu, nakusihi, hata ikiwa umenirudisha na ina nguvu, ponya huyu mtoto wangu.
Mrudishie hiyo pete. Mwenye amechukua pete arudishe. Amjui nafanya nini.
Aki nakusihi tu kwa roho moja, niponye huyu mtoto.
Simponea Amina nimwambie maneno.
Nyamaza mtoto, nyamaza mamangu, nyamaza.
Unajua damu yangu inachemka. Nataka nguvu zangu. I want my snakes, my ring, my powers.
Hapa ni msamaha twaomba, si mtoto wangu ni msamaha twaomba, si kuitisha ring. Hata ukipewa ina nini na ina nguvu.
Ndio nakwambia chukue aende nayo.
Tumemaliziwa hapa.
Amina nitaweza kumrudisha ile siku tutakapoelekea kwako, ndiposa nitaweza kumrudisha salama.
Kwangu? Kwangu tena. We haujaniacha, unafuatana na mimi.
Bado sijaweza kuacha, Nataka uweze kuachia wale watu huru, wale watu umeweza kuwafunga.
Jamani, hebu okoteni huyu mtu wenu, endeni naye.
Ananiacha kunguni kwa nyumba nimesema mtoke kwangu.
Amina ako wapi? Simita Amina.
Amina ako kwa rumu yake hapa anapumzika.
Kama amjakuja kuponya Amina, amjakuja kurudisha nyoka zangu, amjakuja kunirudishia nini yangu ya kiuno, nimesema mtoke nje.
Ndashasikia naitwa.
I can't repeat myself. Acha kwanza nikie glass huko juu msichana najua atakuja kuipasua.
Hebu acha hivyo niangalie huyo mtoto wangu ni nini mbaya na yeye. Mi hata sielewi.
Mimi nakwambia nataka vitu zangu.
Hai mama, ai.
Daktari si daktari, I want my money.
Ile ingine ya kiuno iko wapi?
Daktari amekuja hapa, daktari ako hapa.
Hiyo bado ipo. Nimeweza wacha kule,
Kuja mamangu,
Mamu
nitarudi.
atakuhurumia akuponye.
watapasua vitu zangu, unajua
Manake ningechelewa kama ningeweza kumaliza vyote nguvu.
Kuja akuponye, kuja kuja tu. Ah, daktari, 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 nimekusii nikiwa kwa magoti yangu, niponye mtoto.
Nitaweza kurejesha baadaye.
Ona ai, ona huyu mtoto wangu.
Mami ingia huko ndani, enda ucheze na doli.
Ai, mtoto wangu.
Wewe enda ucheze na ile nyoka kadogo mama.
Huyo atazidi kuwasumbua namna hiyo.
Mi nasikia ananiumiza. Hebu kuja mtoto wangu, piga magoti mtoto wangu, hata elewi kile
Huo ni mzigo wako.
Mpate hizo nyoka, mpate kanyoka
namwambia.
Atazidi kusumbua namna hiyo.
kako hapo kadogo.
Si ukuje unisaidie tushike sister yako. Hebu kuja, daktari ndio huyu.
Enda ucheze na nyoka mami.
Kuja, kuja mama, kuja.
Mbona kuna nyoka?
Mpate
Hamna nyoka huko.
Akikuja.
nyoka iko hapo acheze na.
Huyo ana utani.
Ah, hakuna nyoka huku, si walichoma zote.
Hamna nyoka. Ni utani.
Nimemiss nyoka.
Ai, huyu guy.
Mungu aliye juu
Atapasua.
Ona, ona, ona mtoto
mbinguni.
Bibi, kuja.
wangu daktari. Daktari, ona vile ai, ai,
Mwache mama wasumbue, mama.
Huyo
Achana.
ai.
atabaki kuwa mzigo.
Hata nasikia nianguke mtoto.
Mwache wasumbue.
Ai.
Achana na yeye.
Huo ni mzigo wenu na atazidi kuweza
Baby,
Mtoto wangu,
kuwasumbua.
ndio bwana, si bwana, former husband.
mtoto wangu. Gai, gai, ona vile anasumbuka daktari.
Atakuwa namna hiyo.
Mi niko chini kwa magoti mpaka siku ile utaponya mtoto wangu.
Wewe, atatuletea sisi tumbue mtu hapa.
Aki, mponye, mponye daktari.
Atazidi kuwasumbua, na mkiendelea namna hiyo, hata huyu mwingine ataweza kuwa namna hiyo.
Ai, mi nimekuomba usifanye hivyo, usifanye hivyo daktari. Hata mimi naenda chini.
Ataweza kuwa namna hiyo.
Si unaona msichana
Nini nini sasa mama?
Nimechoka, nimechoka.
wangu, si unaona, ona vile twasumbuka, ona vile mtoto.
Nini?
Baby, enda kwa nyumba mama.
Mzee unajua mtu ataza tuumiza hapa.
Enda kwa nyumba mami.
Tuhurumie, tuhurumie, tuonee
Unajua ni mwenda wazimu.
Enda kwa nyumba.
radhi.
Anaendesha gari sasa.
Yeye ako nje sasa.
Huyo atazidi kuwasumbua namna hiyo.
Ona vile anasumbuka.
Kumbe hata mwenye nyumba anajua hizi
Ai mtoto,
Enda kwa nyumba mama, enda kwa nyumba tena tukacheze huko.
nyumba basi.
hebu mpeleke ndani, sababu mi hata hapa naungua tu.
Unajua mami, umenivunja remote.
Mtaishi namna hiyo.
Unajua nimenunua TV nyingine juzi.
Daktari, hauna roho ya huruma, hauna.
Hiyo ndiyo adhabu niliweza kuwapa.
Wacha mami, wacha. Unajua umenivunja TV juzi tena unataka kuvunja tena.
Ungewafunza adabu kama kwa wadogo wangekuwa wanafanya hivi.
Niliweza kuwapa hiyo adhabu, manake haukuwafunza vizuri.
Ai, hata mi najiuliza, kwani nililea watoto wangu aje?
Oh jamani mama wangu.
Aki nisamee,
Mama ni juzi.
Watazidi kuwa namna hiyo.
nisamee na kuomba.
Twende, shika.
Ona tu nasikia machungu moyoni, watoto wangu wakikaa hivi, akiona vile anasumbua.
Come tuende.
Ni namna hiyo.
Ai,
Shika basi, shika hii.
Utazidi kusumbuliwa mami.
Shika hii. Come tuende.
nitafanya nini nitoke kwa hii shida?
Utakuwa namna hiyo. Uweze kufungulia wale watu ambao umeweza
Chome nyoka.
Come, come. Come nikuvalishe dress smart.
kuwafunga. Uweze kuwaachilia huru.
Come nataka
Mama kama unaona nakusumbua enda ukae hiyo side huko.
Ndiposa wanao watakuwa mahali salama.
sumbua mother ex
Ai.
Wewe tutaza kuumiza, enda tu ukae hiyo side huko.
mother in law kabisa.
Sasa atakaa wapi?
Ai, ona huyu mtoto wangu vile anakusumbua.
Enda tu pite tu hivi mama.
Aki ana, mam, usiende, niombee kwa daktari wako.
Wewe mwachilia.
Aya, vile umemtusi tena una
Huyu si mzazi, si mzazi.
Aki, niombee mtoto wangu, si utulie,
Shika mami, shika
anakaa na bwanangu.
tulia.
huyo, chukua hii, chukua hii smart. Hii smart.
Wewe.
Chukua smart mami, ni ya babes hiyo, ni ya babes.
Unaona hata anaelewa bwana yake.
Chukua ya mami, chukua hiyo ya baba.
Amina.
Ai, ona.
Chukua ya babes.
Ndio daktari ongea tunakuumiza bwana wako.
Come tuende mami, shika daktari atakuja.
Mimi yangu ni hiyo. Nimeweza kuleta hiki kitu ili wale wameweza kukataa, lakini hakina nguvu kabisa.
Oh God.
Ndio maanake wameweza kukataa. Na huyu mama nataka aweze kurekebika,
Sasa
Nyumba nayo.
aweze kuachia wale watoto huru ambaye ameweza kuwafunga, ndiposa wanawe
Masi pole. Sorry masi.
mi nasema pole, mi
watakuwa mahali salama.
Kusaidia.
nimeitisha msamaha mara mingi.
Mama songa.
Ninakuachia kwa hilo. Usiposikia nitaweza kupa adhabu hata wewe.
Shika, shika.
Ai, mi nitakaa na hii
Mimi yangu imekuwa kuleta ujumbe.
Ah, basi shika hii, shika hii.
shida mpaka lini? Hii shida imenimeza kabisa mimi.
Shika hii.
Mimi nimeshamaliza kazi yangu ambayo imeweza kunileta huku.
Shika. Basi simpone tu kwa usiku ya leo.
Uchungu.
Mpe hata 24/7 basi.
Wewe achana na bibi.
Ona vile hata anabeba miguu ya watu juu.
John.
Shika. Shika mami. Oh God. Shika mami.
Masi.
Acha mamangu.
Mimi nimeweza kumaliza kile ambacho kiliweza kunileta. Nataka niweze kuondoka.
Masi pole. Masi pole.
Pole.
Na lima msama leo mko mpole aje muone.
Pole.
Nataka niweze kuondoka.
Bila wewe hatuwezi pata daktari hao wengine.
Okay.
Kuja mam, kuja mami, come tuende.
Wagi si ananinia sasa atamtoa hata macho.
Come tuende mami. Ona ndio huyu Masi, msalimie, mwambie umemiss.
Si umemisi sana mwanangu.
Manake na kazi nyingi sana, kazi ya kufanya, siwezi kaa hapa na kazi yangu nimeshaimaliza.
Kuja.
Yule nimempa mama yao, nimeweza kumpa zoezi aweze kuachilia wale watu ameweza kuwafunga, ndiposa nitaweza kurudisha msichana wake awe salama.
Kuja mami.
Acha
Unaniruhusu niweze kuondoka?
Lala hapa, lala hapa.
nifikirie, nitakuambia siku hiyo ingine, we na kuruhusu.
Aki uamue tu uchome vitu zako tu alafu utoke.
Mi siwezi, si niliwaambia hao ni watu wangu.
Na mtaka anabaki kuwa hivyo.
Mi nasikia nasumbuka moyo, mme watu wangu, mmerudia watoto wangu.
Masi, kwa sababu ya muda.
Jamani, naenda wapi?
Si daktari pia ameondoka, wacha pia sisi tuondoke.
Hii dunia inimeze.
Hapa hivi hakuna kitu. Wacha ng'ang'ana na mzigo wao.
Tunataka kwenda.
Acha mami, acha.
Si tunaenda.
Si hata sisi tuamke tuende hivi kwa si daktari kama daktari ameenda na sisi tuende hivi.
Wacha tuachie kwao, tuachie choo yao public bathroom.
Na mbona msikubali tu?
Kwani mmetuachia huo mzingo?
Mbona ndio msikubali zichomwe?
Yaani mmeniacha hata daktari wenu simuongee naye, si
Zichomeka tutakufa.
Ndio watakufa.
mama uongee na ule daktari wako.
Nyinyi ndio mtaki kusikia vile mnaambiwa na daktari.
Hao ndo wanaumia.
Mnafaa msikie vile daktari anasema, vile amesema hizo nyoka zimebaki, wewe umekataa.
Okay, nyinyi na maadvice yenu nje.
Aya, msichana wangu,
Wache watoke mama. Haina haja, nitembee daktari ashaenda.
msichana wangu hapa hata nikutu, achana na hata mi nimefika mahali nimefunjika moyo mtoto wangu.
Daktari ameenda. Hawa ni nini? Hawa watoto watanisaidia? Hawezi nisaidia. Hawezi nisaidia mama. Hawawezi nisaidia. Labda Masi, lakini hao wengine hawezi nisaidia. Hao kwanza wamekuja show.
Jamani, achana nao, achana na wao, achana na wao.
Hawajakuja hadi documents zao. Nje, leave.
Hata nimefika mahali mi nasikia uchungu, nasikia niachilie kila kitu,
Acha mami, acha.
So shikilia tu mami, aki sina wachi.
lakini mi nitaachiliaje?
Usijaribu.
Hata nikikumbuka hizo zingine zilikufa.
Na vizuri ndo hao ndo wanaumia.
Sasa
Ai, naumia
Ona unaongea nini wewe?
Sasa kama
moyo.
Wewe.
utaachilia watoto wako ni wanaumia.
ina masaa mbaya, twendeni.
Ai,
Si nimesema mtoke.
Wanaumia watoto wako.
ai.
Masaa mbaya.
Fuateni kunguni yenu ndio ile huko kwa mlango.
Wache
Tokeni.
Mama kuja tu.
Fuateni kunguni ndio huko kwa mlango.
tumeenda na kunguni zetu.
Sasa unaringa na choo.
Toka kunguni.
Hebu tumeenda na kunguni zetu, tumeenda.
Nimekwambia utaniacha. Teni kunguni hapa mtaniwekea viroboto hivi kwa nyumba.
Osho.
Au.
Naitwa Lucy, nafanya na Top Care Lands. Karibuni Top Care.
Karibuni Top Care. So guys, mimi Mercy Junne ndo mnanijua kawaida. Guys, I care. Nawapenda sana because pia nyinyi mnanipenda. Leo nimekuja hapa na Lucy kwa shamba za Top Care. Watu mnunue mashamba Nairobi, muown your own land in Nairobi. So Lucy, nataka tuelezee shamba zao ziko wapi, ni bei pesa ngapi, like kama wako na wana allow mambo na deposit, vitu kama hizo yani.
Yeah, tuko na shamba upande wa Kangundo Road. Kangundo Road tunauza Joska, Malaa, mahali kunaitwa Koma, Nguluni na huko bei zetu zinatoka from 395,000, kuna zingine hadi za 1.995.
395,000.
Yeah. So ina depend na budget ya mtu. Ukikuja tuna as low as 395,000 unapata shamba yako. Then tunaenda upande wa Juja Farm. Juja Farm tunauza kutoka 495,000 to 2.8 million depending na budget yako. Ukikuja na 700 yako, 800, 500, unapigia tu Masi, unakuja unasema ni Masi amekuleta, tunakufanyia discount.
Aya, na kama sasa niseme sina hiyo 1 point something million ama sina hiyo 300, like sina pesa full, naweza saidikaje?
So sisi tuna kama Top Care tunasemanga ukuje na ile pesa uko nayo.
Hata 50K.
Hata 50K ukikuja sisi tunachukua. Then ingine tuna agree vile utakuwa unalipa. Yeah, tunakufanyia kama ni bei ya installment, tunagawanyisha hiyo miezi vile utakuwa unalipa, then it is the reducing balance. Ukimaliza na after hiyo miezi yenye tumeagree, pesa yako ina reduce. Yeah.
What of title deed, kitu kama hiyo? Juu kuna place unaweza buy shamba ukae almost a year ama unasumbuliwa. But guys, with the Top Care wako ni sure bet, because pia mimi ni niseme nini, pia mimi ni moja wapo tumebuy shamba Top Care, shamba tatu Top Care, na already tuko na everything yenye inahitajika. So ambia watu about title deed.
Yeah, kama Top Care tunakuanga na ready title deed. Ready title deed ni kumaanisha kila tukichukua shamba kubwa tuki subdivide, kila plot inakuwa na subtitle yake. So ukikuja,
Na naona kama huyo ameanza kujenga, ameweza kulipia.
huyo ashamaliza kujenga. Actually anaingia next day, around next week.
Na unaweza jenga kama hujamaliza kulipia.
Yeah, actually with your deposit tuseme from 100,000 we allow you to develop in your home.
Unaweza panda mboga ufanye.
Unaweza panda hadi unaweza kama John Cena na Masi walianza kupanda mboga hata before hata wamalize.
Na tukafuga kuku before tumalize hata kulipa. Haya.
Tuna allow sisi deposit, ukiwa na deposit tunaandikiana letter.